Hey, wa usikii sasa huko hivyo pande za Meru, Mwangaza ameona giza na saa Kawira hana wera. Hey, okay, achana hapo kapati. Yaani wewe unasikia aje after vile Kawira Mwangaza alikuanga impeached na Senate sasa, na Senate ndio ile ngori, alipeleka kesi kwa koti akiambia koti aje that mazee ase hawakufuata sheria wakinichuja mboka. Lakini sasa amini usiamini, ile koti yenye alipeleka hii mboka ifanywe, usikii sasa koti imesema that Senate ilifuata katiba na wewe kitu ufanye ni uingiingie mtaani. So ujue that saizi vile tunabonga watu wa Meru hawana governor. Lakini sasa mimi hata kama kuna mtu nangoja kusikia vile atasema ni Gachagua, because Gachagua atakuja kuargue aje that one anachujwa juu yeye ni mama, na msijaribu kuargue na hiyo point ya umama because hawa ni watu wenye wako mboka na mboka ijui gender, like ni mama ama si mama, hiyo si important. Kitu important ni an individual. Then sasa Gachagua bado atakuja kuargue aje that Martha Koome amenyamazishwa vile haezi bonga now that yeye ndio mwenye ako kwa judiciary, yeye ndio rais wa judiciary. Either ikiwa ni yeye amesema, like kulingana na watu wa Gachagua wataamini that kuna vile Martha Koome alifaa kucontrol hii story. But sasa huko hivyo pande za Meru ndio ujue hasa wanakuanga na politics zingine noma. Kuna mabazenga wawili wako huko hivyo, niliona Mike Makarina, big up Mike, alikuwa amekasirika jana sana akina Kiraitu Murungi na Mpuri Aburi, anasema ati ama bazenga no peu, anasema that ama bazenga wawili ndio wanavuruga Kawira Mwangaza because ama bazenga wawili wanaamini ati Meru ni yao na hakuna mtu mwenye anafaa kalia hiyo kiti kama hafanyi mamradi na wao. But sasa hebu niwaulize, mtu kama Kawira Mwangaza vile amechujwa mboka saa hizi, si inamaanisha yeye na Gachagua ni same was up, like so haezi vie tena hadi 2027, so inamaanisha that ni yeye aingie ingie. So mazee pengine Kawira Mwangaza bana ataenda tu akuwe vixen wa mpua wake. Hey, okay. Achana kwa kapati. Yo, watu wa Meru, hebu niwaulize now according to nyinyi, tusatu achana akina stories za politics. Kulingana nyinyi mna feel aje about his story? Like Kawira Mwangaza ni msee mpoa, nao mimi nimekaa sana bila kwenda Meru. Ni msee mpoa like hivyo ama anapigwa tu ile bure? Na unajua ile noma yenye iko hapa, ile noma mimi niko nayo ni mbona Council of Governors wanaweza kaa chini kama wametulia, wa sacrifice Kawira Mwangaza na hata hawawezi kama kubonga. Saizi mzee, hebu nikuulize, nikwambie unitajie magovernors wa 10 wenye wanazoza. Usikii uta start after umetaja wawili. Tuanze. Jontez, huyo ni Sakaja. Aya, tukuje kwa like si wengi, Abdulswamad like ule sijui na Sifu ule wanauko hivyo Mombasa. So ujue wale magavana wenye tunajua ni wenye wanga wanazoza. So ujue kama saa hizi nikushikie ridhe nikuulize governor wa West Pokot. Si wenda kumalo bure. Unacheki because Lonyangapuo tulikuwa tunamjua juu yeye alikuwa newsmaker na alikuwa anazoza. So ujue saa hizi kuna mtu amekaa mahali anakula tu pesa yake vizuri bila kukua kwa public scrutiny because county yake si county yenye iko na mambo like county yenye inabonga. Kama mimi kuna tunakwanga nimejam ni nayo ni kama wewe ni governor, mbona unaweza kuwa governor place yenye kuna mabandits like na hiyo story haikusumbui, like haufanyi anything. Okay, tuachane hiyo story nitakasirika. But watu wa Meru, hebu mniambie, watu wa Ruiru, watu wanaoko hivyo Maua, Nkovo, hebu mniambie mna feel aje kuhusu vile huyu madam amechujwa mboka. Like hiyo story imewabamba ama ni aje, ama MCS wamemchezea kabaya?